Haleluya. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo na maombi ya asubuhi ya leo. Mungu kadhihirika sana na Mungu ni mkuu, anazidi kutenda juu yetu. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya siku ya leo. Kila siku Mungu anatupa uhai, kila siku Mungu anatutetea, kila siku Mungu anaonekana kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingi ambavyo tulipitia, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwepo kwenye maisha yetu, lakini Bwana akatuongoza na Bwana akatusimamia mpaka tumefika siku ya leo. Kuna watu wengi ambao wamehitaji na wameangalia na wamepambana ili waione siku ya leo, wengine wameshindwa. Kuna watu wengine ambao walikuwa na kiu kwa ajili ya kuiona siku ya leo hawajaiona, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kwenye maisha yetu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, Mungu katupenda na ndio maana tumeiona siku ya leo tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine tunamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Sijajua kwako wewe, lakini kwangu mimi Mungu kadhihirika sana kwenye maisha yangu. Mungu kanitetea sana kwenye maisha yangu na ndio maana nimefika mahali hapa. Kwa hiyo Bwana hajawahi kumwacha mtu yeyote. Kwako wewe muamini Mungu kwenye kila jambo, Mungu atakuvusha kwenye yale mambo ambayo unahitaji Bwana akuvushe. Asubuhi ya leo kuna jambo ambalo nahitaji tulitazame kwa dakika chache. Kipindi cha nyuma hapa nilikuwa nasoma ambayo nilikuwa nafundisha kuwa katika wakati sahihi. Watu wengi huwa wanakata tamaa kwa sababu hawapo katika wakati sahihi. Watu wengi huwa wanakata tamaa kwa sababu wanaona kila alichokiomba hajakipata kwa wakati anaotaka yeye. Lakini asije akasahau kwamba kuna wakati sahihi Mungu alioweka ili apate lile jambo analolihitaji. Kuna wakati sahihi Mungu alioweka kwa ajili ya kumfungulia milango ya baraka. Lakini watu kata tamaa kabla hajapata kile kitu anachokihitaji. Kwa nini? Kwa sababu hajajua Mungu anamwandalia jambo zuri na kwa wakati sahihi. Hajajua Mungu anamwandalia jambo ambalo lina baraka na kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu unakuta anakata tamaa, anavunjika moyo. Kuna vitu ambavyo tulivitazama kipindi cha nyuma, lakini tuliona ni nini? Ukiwa unasimama katika wakati sahihi na Mungu atakubariki. Biblia inasema kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Kila jambo alilokuahidi atalitimiza kwa wakati wake, kwa wakati sahihi, akiwa hajachelewa na akiwa hajawahi kama wewe unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine tukaona kwamba ambalo nahitaji tulitazame siku ya leo, wapo watu wengi ambao unakuta wapo katika wakati sahihi wa kuinuliwa kwao, lakini yale mambo hayaonekani au Mungu hawajibu kwa wakati huo. Kuna watu ambao walitabiriwa kipindi cha nyuma. Kuna watu ambao maisha yao ukiyatazama kwa sasa yupo katika wakati wa nini? Wakati sahihi, lakini kwenye wakati sahihi apate lile jambo analolihitaji. Kuna watu ambao Mungu ashatangaza kuinuliwa kwao, lakini bado hawajainuliwa na yupo katika wakati sahihi, lakini hilo jambo bado halijadhihirika kwenye maisha yake, bado halijaonekana kwenye maisha yake. Mtu anaweza akawa anajiuliza ni jambo gani? Vitu gani? Anaomba Mungu, Mungu anamwambia ndio kuinuliwa kwako sasa ni wakati huu. Lakini lile jambo Mungu anamwambia hivyo, lakini hilo jambo halionekani. Mungu anamwambia hivyo, lakini hilo jambo halidhihiriki. Mungu anamwambia nitakuinua, nitakubariki. Wakati huu ndio wakati wa kuinuliwa kwako. Haleluya. Wakati huu ndio wakati wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanadamu mwenyewe anasababisha apati kila ambacho Mungu kakipanga kwa wakati sahihi. Kwa wakati nini? Kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jambo ambalo nahitaji tulitazame kwa dakika chache sana, kwa sababu usipokuwa au usipozingatia kila ambacho Mungu amesema na ile jambo unalolihitaji kwa muda mrefu, inawezekana usilipate. Kwa sababu gani? Upo katika wakati sahihi, ni sawa, hatujakataa Mungu amekuahidi ni sawa, lakini hilo jambo halidhihiriki kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu kasema ufanye na bado hujafanya.
Kuna vitu Mungu ambavyo ameviweka hapa mbele, anahitaji uvitende, lakini bado havijatendeka. Angalia, kuna watu ambao ukiwatazama kwa sasa maisha wanaopitia sio Mungu aliyokuwa amewapanga wapite hayo maisha. Ukiwatazama njia wanayoendea na wakati huo kwa wakati huo sio njia ambayo ukimtazama kwa wakati huo anatakiwa iendee hiyo. Lakini kwa nini anaiendea? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo bado hajafanya kwa maisha au hayajui. Ndio tunahitaji tuyatazame kwa dakika chache sana. Kwa nini huwa watu wapo katika wakati sahihi, lakini hilo jambo analohitaji alipokei kwa wakati sahihi? Kwa sababu nilivyofundisha, nilikuwa nalifundisha kwa wanangu wa kiroho. Baada ya kufundisha, Mungu akanambia hivi, kuna wengine mpaka sasa wapo katika wakati sahihi, lakini hawajapata hayo mambo ambayo Mungu kawaahidi, au hawajapata mambo ambayo wanaomba, na wapo katika wakati sahihi wa kuinuliwa kwao. Akanambia, unajua kwa nini? Nikasema sijajua. Akanambia ni hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo vinasababisha, yani mtu yupo katika wakati sahihi lakini hapati lile jambo anallohitaji. Vipo. Jambo la kwanza, nahitaji mtu ambaye tutaenda pamoja. Ukosefu wa imani. Jambo la kwanza ni kutokuwa na imani na uvumilivu. Hili jambo ambalo ni la imani na uvumilivu limetafuna watu wengi sana. Hamna mtu ambaye anaweza akasema sina imani. Kila mtu atakwambia nina imani. Lakini imani yake bado anawaza ndani yake. Anaweza akawa aseme, lakini anawaza ndani yake, analaumu ndani yake. Maombi yake yote ni ya kunung'unika. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anakuwa ameliweka kwake, amelipanga kwake. Kuna jambo ambalo anakuwa amemwandalia. Usipokuwa na imani, ile jambo ambalo hata kama upo katika wakati sahihi, ile jambo ambalo Mungu kalipanga kwako unaweza usilipate. Kwa nini? Hauna imani. Ile jambo ambalo Mungu kaliweka sasa unaweza usilipate. Kwa nini? Hauna imani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinazuia uwe katika wakati sahihi, lakini hilo jambo unalohitaji usipokee kwa wakati sahihi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa navyo, Mungu amekuahidi, lakini hivyo vitu visikusaidie jambo lolote. Kwa hiyo watu wengi unakuta wapo katika maisha magumu, lakini ukiangalia maisha yao sio wakati ambao wanatakiwa kuishi hivyo wanavyoishi. Mungu, kuna mtu mwingine anaweza kawa amemtangazia kuinuliwa, lakini kwa sababu kutokuwa na imani tu na uvumilivu kumesababisha nini? Kumesababisha kila ambacho Mungu amemwahidi, na kwa wakati huo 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 sahihi ulifanya nini? Kisizirike. Angalia, Mungu anamwambia Musa, wakati umefika, ni wewe ndio unatakiwa ukaokoe wana wa Israeli kutoka Misri na kuwapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anaanza kutafuta nini? Visingizio. Anamwambia Mungu, mimi na kigugumizi, sijui kuongea vizuri, nitaendaje kwa Farao? Mungu anamwambia ni wakati sahihi, yupo ndugu yako atakuwa anakusemea wewe, mwambie nilichokwambia, ataenda kula. Anasema anatafuta kingine mpaka Bwana mpaka Mungu akaanza pale alipokuwa Musa, ule mtu kaanza kuwaka moto, anamwambia mahali ulipo ni sehemu takatifu. Wakati sahihi Mungu kwanza kutengeneza mazingira ya kumtuma, alitengeneza mazingira ya kumwambia. Alivyotafuta sababu ambazo Mungu akatengeneza kwanza, akamtengenezea njia. Mungu akampa imani, Musa akajiona anaweza, akaamini kwamba anafanyaje? Anaweza. Kwa sababu asingeamini kwamba anaweza, asingeenda, baada angetafuta visingizio. Kwa kuna watu ambao wapo katika maisha magumu lakini hawataki kuwa. Kuna watu, kuna changamoto wanazopitia, ukianza kuwatazama sio changamoto ambazo wangetakiwa kupitia kwa wakati huu. Yona anatumwa na Bwana, anaambiwa kwamba nenda ukahubiri Ninawi. Nenda. Yona anasema Ninawi kule watumishi wa Mungu wanaenda alafu warudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akataka akimbie Tarshishi. Mungu akasema, kwa sababu hujawa na imani kwamba mimi nitakulinda kule uendako, na kwa sababu unaenda Tarshishi, nitaruhusu upitie katika samaki, kwenye tumbo la samaki ndani ya siku 3. Utakavyopitia ndani ya siku 3 ndipo utakapotii neno la Mungu. Kwa kuna watu wengine ambao wanapitia majaribu kwa sababu gani? Hawajaamini kwamba Mungu atawatoa katika changamoto walionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuone kitabu kimoja cha Waebrania sasa hivi. Waebrania 10 na mstari wa 36. Nitasoma kwa haraka haraka kidogo. Mstari wa 36 inasema, maana mnahitaji saburi. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu ili mpate nini? Ile ahadi ianze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie saburi ni nini. Kuna mtu mwingine anaweza akawa haelewi saburi. Saburi ni uvumilivu. Jambo la kwanza ni kuwa na uvumilivu, maana mnahitaji uvumilivu ili mpate nini? Anasema ngoja tuiweke kwenye uvumilivu. Anasema hivi, maana mnahitaji uvumilivu ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Lile neno la Mungu kulitii. Na neno la Mungu, Mungu anasemaje? Anasema kwamba kuweni na imani. Haleluya. Ili mpate nini? Ile ahadi. Kiangalia mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na vitu vingi nilivyobebelea ndani yangu. Nilikuwa na mambo mengi niliyobebelea, niliyokuwa nayo. Kwa nini ninayo? Ninayo kwa sababu Mungu kaniahidi. Utakuwa na hili, Mungu kaniahidi. Nitakuwa na hiki, Mungu kaniahidi. Mungu ananiahidi. Alafu nikianza kutazama maisha niliyokuwa nayo, sielewi kama nitatoka. Kwa sababu nilikuwa bado nipo kwa maisha ya kidunia. Alafu nikikumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa ni kama 2000 kuanzia 2019. Mungu ananiahidi wewe ni mtumishi wa Mungu. 2020 nikaanza kutumika, nikaanza kujifunza huduma. Nimemaliza 2022 hivi nikaharibu. Kutokuwa na uvumilivu kukafanya nivunjika moyo, nikawa nimeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuacha, nikaanza maisha yote ya kidunia, kila kitu nikawa nakijua cha kidunia. Wakati tukawa tunaenda usiku huko kwenye muziki, tunarudi asubuhi. Maisha ya kidunia yote. Sasa nikaa naangalia Mungu ameniahidi nitatumika, Mungu kaniahidi hiki, Mungu kani. Sasa hivi vitu vitatimia kwa wakati gani? Nakumbuka nakuwa natoa ushuhuda sana kuhusu hili jambo. Nilipitia changamoto ambazo kwenye hizo changamoto nikamwambia Mungu niko tayari kwa ajili ya kutumika. Mungu akanyamaza. Nilipitia changamoto, kwenye hizo changamoto Mungu akaniambia, nikamwambia niko tayari kwa ajili ya kufanya kazi yako, nitume sasa. Mungu akanyamaza. Mungu akasubiria nini? Akasubiria wakati sahihi aliyokuwa ameupanga. Haleluya. Ulipofika wakati sahihi, na kwenye wakati sahihi nilikuwa nishakuwa na fedha, nishaanza kuwa na, Mungu akaniambia ni wakati wa kunitumikia. Nilikuwa napata kila kitu ninachokihitaji kwa nakipata, na kwa wakati sahihi Mungu akaniambia natakiwa kunitumikia. Mara ya kwanza nilijifikiria sana, nikaanza kukataa, nikasema hivi, Mungu angalia, nilikuwa napitia changamoto, alafu sasa hivi ndo naambia naweza nikutumikia sasa hivi. Jambo ambalo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, si ndio hivyo hutaki? Nikapigwa kwanza. Watu wangu ambao walikuwa wote wa karibu wakanigeukia. Nilipofika hatua hiyo nikasema sasa hapa sina budi kukataa. Ndani ya wiki moja nikasema niko tayari. Ndani ya wiki moja nikasafiri, nikaja huku nikaanza kufanya kazi ya Mungu mpaka sasa. Haleluya. Lakini Mungu alitengeneza mazingira kwa wakati nini?
Nitafuta sababu, natafuta sababu ambayo na yenyewe ukipeleka kwa, unajua kuna watu wengine wa Kristo wanapeleka sababu, yani sababu kwa Mungu, lakini hizo sababu zinaweza zikawa za msingi maadamu Mungu kazungumza, Mungu kasema. Fanya kile ambacho Mungu anasema. Fanya kile ambacho Mungu anakuahidi. Kuna watu wengine wanakuwa katika wakati sahihi, lakini mfano Mungu akaniambia kwamba nitafungua ofisi. Babangu wa kiroho akaniambia kwamba kuna ofisi lazima tufungue. Imeenda imeenda, sioni dalili. Nikamtafuta tena mzazi wangu wa kiroho, akanipa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyofanya kila alichoniambia, nakumbuka waliokuwepo tulikuwa hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Kwenye wakati sahihi vinaweza vikawa vina ibuka vizuizi vingi vya kukuzuia, lakini kwa sababu Mungu anakuandalia mazingira, wewe atakubariki kwa wakati wake, kwa wakati sahihi, kwa sababu Mungu anasema achelewi wala wahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakujibu sawa sana, yani kwa wakati wake. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa kwenye wakati sahihi wa kuinuliwa kwao, lakini hizo baraka ziziriki. Ndio Bwana anasemaje? Anasema hivi, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate zile ahadi. Sio kwamba eti atakubariki tu mpaka ufanye yale mapenzi ya Mungu, ufanye kile ambacho Mungu anasema. Fanya kile ambacho Mungu amekuahidi. Fanya kile ambacho Mungu anakuagiza. Mungu anasema ufanye nini? Mungu amezungumza nawe utende jambo gani? Kwa ile ile jambo analozungumza nao yakupasa kulifanya kwanza, yakupasa kulitenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nini? Ili upate kile kitu ambacho Mungu amekuahidi kwa wakati sahihi. Saburi ndio tukaona kama uvumilivu hivi. Kwa hiyo inapaswa kuwa na uvumilivu. Ufanye kila ambacho Mungu amekuahidi kwenye maisha yako, ili apate kulitenda lile neno lake alilokuahidi kwenye maisha yako, aliloweka kwenye maisha yako. Kwa kuna watu wengi wana vitu vingi kwenye maisha yao lakini havidhihiriki. Mungu amemwambia atamuinua hivi, lakini bado hajapata kile kitu ambacho Mungu amemwahidi kwenye maisha yake. Na unakuta watu wengi hufika hatua ukata tamaa. Uvumilivu unakosekana kwake. Ya kupasa kufanya kile ambacho Mungu amesema. Mungu kazungumza nini? Kuwa na uvumilivu, Mungu anasema utende nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo tutaliona, ngoja tuone kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Tuone jambo pia ambalo watu wengi wanawezekana wakawa katika wakati sahihi wa kupata kila ambacho Mungu kakipanga kwenye maisha yao, lakini kisidhihirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutotii neno la Mungu. Kutotii neno la Mungu lipo katika njia aina mbalimbali. Mungu anaweza akawa amezungumza nawe kwa kupitia Biblia, fanya hili na fanya hili, lakini unaenda tofauti na vile ambavyo Mungu anasema. Anaweza akakwambia kwa kupitia watumishi wake, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Usifanye kile ambacho Mungu amesema ufanye. Kutotii neno la Mungu kunasababisha unaweza kuwa katika wakati wa kupata kila ambacho Mungu kakipanga kwako, lakini kisizirike. Kisizirike. Kwa sababu hujatii nini? Neno la Mungu. Watu ione kidogo. Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka, anasema na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo nini? Hajasema zitakujilia.
Ukiwa katika wakati sahihi, unakuwa katika wakati sahihi na Mungu anahitaji atende, lakini kwa sababu bado hujamsikiliza Mungu, hujaenda sawa sawa na neno lake, linafanya lile jambo Mungu aliloliweka kwako lisifike, lisitimie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufike wakati, yani ili uanze kufanya neno lake, kutii neno la Bwana. Anasema na baraka hizo zote zitafanyaje? Zitakujilia usikiapo sauti ya nini? Ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizo zote, kuna baraka ambazo Mungu kaziweka kwako. Sisi ni watoto wa Mungu, lakini Mungu hawezi hamna baba ambaye anaweza akamwekea mtoto wake akae katika mazingira mabaya. Hayupo. Anatuwazia mema kila siku. Ukiona sasa hivi upo kwenye mambo ambayo huyaelewi, unamwambia Bwana asante kwa sababu kuna baraka ambazo unaniandalia kwa maisha yangu. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nanungunika sana. Kupitia jambo nanungunika sana. Nasema hivi, hili jambo litaishaje? Nitafanyaje? Lakini mwisho wa siku sasa hivi hata nikiona jambo lolote huwa namshukuru Mungu, nasema asante Bwana kwa sababu unaniandalia jambo zuri. Ayubu alikuwa na akili, alimwambiaje Mungu? Alisema najua Mungu sasa hivi yupo ananihakikisha, akishanihakikisha nitatoka kama nini? Kama dhahabu. Nitang'aa. Haleluya. Akuangalia lile jambo analopitia kama mapito, aliangalia ndio Mungu yupo anamfundisha kwenye maisha yake. Sasa hivi Wakristo wengi akishaanza kupitia changamoto fulani, anajua Mungu amemwacha tayari. Akienda mbele za Mungu ni kunungunika tu. Hajawahi kufanya maombi hata ya kumshukuru Mungu. Na mimi jambo ambalo huwa nashangaa kila siku sasa hivi, hata yani nikianza hata niwe kwanza kwamba hata kuhubiri lazima nimshukuru Mungu, kwa sababu unajua kuna wakati ambao nikianza kutazama, kuna wakati ambao watu wengi walihitaji na wao kuiona siku ya leo ya tarehe 21, lakini hawajaiona wengine. Kwa ni neema Mungu aliyoachilia kwako. Bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu anahitaji akuinue, lakini kuna jambo inalohitaji kutii neno la Bwana. Mungu kazungumza nini nao? Mungu kasema ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kasema ufanye jambo gani? Kwa hiyo nilivyokuwa nafundisha somo la wakati sahihi kwamba kuinuliwa Mungu, ukiona Mungu anakuinua ujue ni wakati wako kuinuliwa. Usimdharau yule ambaye bado hajainuliwa, kwa sababu na yeye kuna wakati wake, na wakati wako ukifika utakuta atainuliwa hata zaidi yako. Lakini Bwana akaniambia kuna watu wengine ambao wapo sasa katika wakati sahihi, lakini hawapati lile jambo ambalo nimeliweka kwao kwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutii pia neno la Mungu, kutokuwa na imani, kutokuwa na uvumilivu, na vitu ambavyo tutaviangalia hapa kwa ufupi kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kutii neno la Mungu kwenye maisha yako. Mungu anasema utende nini? Ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kutii neno la Mungu, unajua unaweza kuwa unapitia jambo moja uelewi, alafu baadaye unashangilia sana. Mimi ikifika hatua nikiwa sina fedha, sina chochote, huwa nakaa hivi, huwa naanza hata kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu hivi, unaweza ukashangaa fedha uelewi ilikotoka. Hata mtu anaweza akaituma alafu asikwambie ni nani. Anaendelea kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unajua watu wengi hawajui nguvu ambayo ipo kwenye shukrani. Kumshukuru Mungu. Unajua ukiwa unamshukuru Mungu hata kile kitu ambacho bado hujakiona kwenye maisha yako, Mungu atashangaa sana. Atasema hivi, huyu anashukuru hata lile jambo ambalo bado hajalipata. Acha nilitende. Maana unafungua milango wewe mwenyewe. Unafungua milango wewe mwenyewe kwa ajili ya kulipata. Lakini jambo lingine ambalo inasababisha wewe katika wakati sahihi, lakini hilo jambo kutotii neno la Mungu. Au msikilize Mungu, na Mungu anaweza kuzungumza naye kwa watu aina mbalimbali. Anaweza kuzungumza naye kwa kupitia mtumishi. Mungu anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Elekea hapa. Au akakwambia na wewe, ndio maana mimi nilikuwa nafika kipindi, yani mimi ikifika kipindi kuna wakati ambao nikiwa napitia jambo lolote naweza nikawa nasikia kwamba soma kitabu fulani, alafu nikisoma nakuta kinanizungumzia mimi mwenyewe. Kinanizungumzia mimi. Alafu nikikuta kaneno kokote ambako kananiambia fanya hiki, nikikafanya.
Huwa naona vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yatupasa kutii neno la Mungu. Yatupasa kumtii Mungu anachosema. Unajua kuna mazingira mengine Mungu anaweza akakupitisha ili akufundishe. Huwa anatoa ushuhuda kila siku. Huwa anatoa ushuhuda kila siku. Kwamba mimi kuna vitu ambavyo Mungu amenipitisha ili anifundishe. Na mzazi wangu wa kiroho kipindi hicho alivyokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia nenda ukishajifunza utarudi. Sio kwamba uende ukishajifunza utarudi. Ndio neno siwezi nikalisahau. Aliniambia hivi. Na nilijifunza vitu vingi. Kwa sababu ilikuwa kwamba hata ukifunga ndugu zako wanakuambia we njoo hapa. Fanya hivi. Yaani ukifanya jambo lolote kiambia sasa jamani sijui sina hiki, sijui mjukuu hivi na hivi. Ukideka sasa hapo ndugu anakuharibu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwana sema sasa. Nakumbuka kipindi hicho, nakumbuka siku moja nikawa nimepigia mzee nikamwambia, mzee, yani sina shida na pesa. Sikuwa nataka kunyoa, nataka kufanya hivi. Ikawa akaniambia jamani, njoo, sifanya hivi. Nikamwambia sasa nakaza, akasema wewe iache kwanza uje kwa nikasema haya, nikawa niombe ruhusa. Wanza ukaukataza wewe unakuja kwa ndugu hivi na hivi. Yaani vitu alafu kiviangalia, unajua ukiwa kwenye wakati huo unaweza kuwa unajiona kwamba unapendwa sana. Unadekezwa. Unaweza kuwa unaona haya. Nikaa mpaka ingishaji tengeneza taswira kwamba hata nikiharibu huku si ndugu wapo. Naenda kwa ndugu na kula bata huko nakaa. Neno la mzazi wangu aliniambia kajifunze kwanza utarudi. Jifunza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio bure. Jifunza. Vitu vingi. Ndugu wanatoka kuambia njoo. Wanaanza kuambia wewe. Nilifikia kipindi mpaka ndugu anakuambia cha kwanza usitupigie na simu. Sisi hatuna hela ya kukupa, hatuna mpaka hata kumpigia kumsalimia unaogopa, unamwambia ukishampigia hivi atajua kwamba ndio unampigia kumuomba hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilibaki ambapo yani nilibaki hata yule mtu wa karibu ambaye alikuwa ni ndugu yangu kabisa. Naye mwenyewe akasema hapa kweli ni kujifunza. Kwenye kipindi hicho namwambia Mungu, namlilia Mungu, nipo tayari kwa ajili ya kutumika. Mungu asemi. Najitahidi sasa hata hapo nikimwona baba yupo anafundisha live na mimi najitahidi nichomeke pale hata nione. Ikafika hatua hata hela banda upati. Sasa utamtoa wapi sasa? Hata kuona. Ukijaribu kuongea ongea hivi. Kana mshangaa Mungu hata siku ananiambia kwamba ilivyofikia wakati ambao mambo yangu akaanza kukaa vizuri, akaniambia kwamba uje. Sijakuwa nijifikiria sana bwana. Hivi nikajifikiria hivi. Nilipokuwa napitia changamoto alikuwa anioni. Au alikuwa ajui kwamba na mimi nipo anikumbuki. Kakaa kwanza liwe. Nilikubali cha kwanza kabla ya yote. Naomba ushuhuda huu utawajenga pia kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu vileta kwanza ili akufundishe. Atakuinua kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kwanza aliniambia kwamba kuna sehemu ya kwenda kuhubiri. Nikakubali tu. Haya. Nilipokubali nikasema simtafuti yoyote, siendi kuhubiri, naamkia kazini. Baadaye nilipofika saa 1 hajanipigia, nikasema basi, kaamka nikaenda kazini. Naenda kazini kule, sijajiandaa chochote. Nikafika pale kazini, ninakaa hivi mida saa ngapi napigiwa simu. Una mtumishi eh. Sasa ukiangalia wewe unaitwa mtumishi. Mambo ulionayo. Nikasema si unakuja kanisa? Nikasema ndio nakuja. Nikawaza ni mblock, nifunge simu. Nijiuliza mambo mengi. Baadaye nikakaa hapo nikasema ngoja niende ndani. Nikaenda ndani nikaangalia nguo zote hamna nguo, yani sioni nguo yoyote ya kuvaa, chafu. Najua vijana tuna kasumba moja, kwa tunavaa nguo kisha chafuka zote ndio tunakumbuka kufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiangalia hamna hata moja.
Sema hapa niviache nikachukua nguo zote nikavaa, nikasema si ni kazi ya Mungu, anajua na mimi ni mtumishi. Haya, nikaenda. Nikafika kule advertise ya kwanza, wewe ndio mtumishi eh. Yaani tukapiga story pale, akaniambia nilijua walivyomsema, nikasema najua ni mtu mkubwa mkubwa, nikasema hapa Mungu wangu cha kwenda kuhubiri hata sivijui, nishasahau. Lakini Mungu pia alizidika kule. Nikasema hapa nilivyokuwa nang'ang'ania nakataa. Mungu kwanza akaondoa wale wote ambao walikuwa karibu yangu, wote wakanigeuka pia. Nikasema nikukimbia haraka sana. Alivyoniambia babangu, nikasema niko tayari. Yaani aliniambia siku hiyo nikamwambia niko tayari, ndani ya siku mbili nikamwambia tayari nishajiandaa, kila kitu nishamaliza, kwa sababu nilikuwa najua kupigwa hapa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutii neno la Mungu na kicho nisaidia sikuendelea kuwa mgumu. Sijajua sasa hivi ningekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuendelea kuwa nini? Mgumu. Niliona tu nikasema hawa watu hawa walioanza kunigeuka sasa hivi. Na ndugu zangu sasa hivi sielewi nao hata mmoja. Nikasema hapa changamoto. Akuja kutumika pia ndugu zangu wengine wakasema kwamba unarudi unaenda, ukishapata usitupigie simu. Sasa mpaka nilikuwa naogopa hata kupiga simu. Unapigaje simu kwa shapiga, anasema kameanza. Unaacha. Lakini sasa hivi ndo simu zinaita. Za nani? Za ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mazingira mengine unaweza kuwa unapita. Kwa nini? Sio kwa sababu eti Mungu hakujui. Kwa sababu Mungu anakuandalia jambo jema. Kwenye kuandalia jambo jema, tengeneza mazingira ya kutii neno la Mungu analokuambia. Iwe kwa mtumishi, iwe kwa mtu yeyote. Maadamu limetoka kwa Mungu, tii lile neno. Mungu anaweza kukwambia fanya hiki. Yaani tu fanya. Sio hata kuomba, anakuambia fanya hiki. Fanya hilo hilo. Ndio njia yako inakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lingine ni kutii neno la Mungu. Inasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, yaani ndipo itakapokuwa. Utakaposikia nini? Sauti ya Bwana Mungu wako. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kiendelea pale anasema na baraka hizi zote zitafanyaje? Zitakujilia usikiapo sauti ya nani? Bwana Mungu wako. Kwa yatupasa kumsikiliza Mungu kwenye kila hatua. Unajua kuna watu wengine ambao ukianza kuwatazama hivi, angalia hivi, huyu ndiye ana maisha haya. Mbona hata hapaswi kukaa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapaswi kukaa hapo. Wewe kutii neno la Mungu, wewe haijalishi ni jambo gani, wewe tii kile ambacho Mungu anazungumza nawe. Tii kile ambacho Mungu anasema. Na unajua ukishafika wakati sahihi wa kuinuliwa kwa mtu, ndipo mambo mengi hutokea. Changamoto huwa zinakuwa ni nyingi sana. Mambo mengi yanakuwa mengi. Yaani vitu vinakuwa vingi sana. Ndio kukataliwa. Hata wale watu waliokuwa wanakujua kwamba yaani ulikuwa unawategemea, wote wanakuacha, wanakuambia usije ukatupigia, usije ukafanya. Watu wote. Ukijitazama ni wakati wa kuinuliwa, ukikata tu tamaa. Jambo lingine ni kukata tamaa. Kukata tamaa haraka. Hiyo kukata tamaa haraka, watu wengi wamekuwa wakikata tamaa haraka. Wakikata tamaa haraka. Anaambiwa utapewa, utapata hiki. Wanawahi kusema amen. Subiri sasa, ndani ya siku kadhaa ashaanza kusema mtumishi, cha kwanza huyu ameniambia hiki, ananidanganya mpaka sasa hivi sijalipata, mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Ni Mungu gani huyu anayeniambia mwaka wa kwanza umepita sijapata? Ala, Usije ukasahau kwamba kuna wakati sahihi wa kupata kile kitu ambacho Mungu kakipanga kwako. Usije ukasahau. Usije ukasahau kwamba kuna mpango Mungu amekuwekea kwamba utakapokufika huu wakati ukiwa unafanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye. Unajua watu wengi wanajua kwamba yani Mungu anapoleta ujumbe kwao baadaye wanakuja kujua au ulikuwa ujumbe wa shetani tu. Kwa nini? Kwa sababu amekata tamaa. Amekata tamaa, amesubiri mwezi mmoja amekata tamaa. Lakini kuna watu waliobebelea maono miaka 5 asije akasahau. Amebebelea. Bado anamwamini Mungu. Mwezi mmoja amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza mazingira kutokufanyaje? Watu wane, nakupa kitabu hapo ambacho utaenda kusoma. Nadhani Mwanzo itakuwa kama 16 hivi. Hicho utakisomea nyumbani 16 yote utaelewa kitu kimoja hapo utakachohitaji kuzungumza hapo. Ibrahimu alikuwa anamuomba Mungu sana ampe mtoto. Mungu akawa ananyamaza kwanza. Akawa amenyamaza kwanza. Mungu anamwambia nitakupa tu, lakini mtoto adhiriki. Ilipita miaka mingi. Ibrahim tokea anza kuomba nini mtoto? Ilipofika wakati akata tamaa, akasema sasa bwana, miaka alivyomwambia kwamba wewe hapa umri unafanyaje? Unaenda. Unaona tunakuwa na mvi. Mtoto hapa hatupati. Bwana anatudanganya. Fanya nenda hata kwa mfanyakazi, pata hata katoto kamoja. Hapo watu wanasema nini? Katoto ketu. Ibrahim akasema hivyo hicho tu. Hata akuuliza kwamba nimwambie Mungu, je, Mungu yeye anasemaje kuhusu hili jambo? Akasema twende kazi. Twende nini? Twende kazi. Baadaye Mungu ashawabariki. Mtoto ashampata. Inatokea changamoto ya kubaguliwa mtoto mwingine. Ibrahimu akienda kwa Bwana kumlilia Mungu, Mungu anasema hivi, wewe ulivyokuwa unafanya maamuzi ulimsikiliza? Hapana. Ulimsikiliza nani? Mke wako? Akamsikiliza tena huyo huyo. Anakuambia nini? Chocho fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine mtu mwingine unaweza kukuta makata tamaa. Na kwenye ukata tamaa, ukikata tamaa tu Mungu ananyamaza. Hata kama wakati wako umefika ananyamaza kwanza. Kwa sababu umekata tamaa. Unaweza ukawa unashangaa mambo, usije ukaruhusu ukate tamaa. Usije ukaruhusu ukate tamaa hata siku moja. Hivi angalia Ayubu amekaa miaka mingapi? Hata gerezani amekaa miaka mingapi? Nani Yusufu amekaa gerezani miaka mingapi? Mungu kamwahidi kwamba atamuinua. Kamwahidi atainuka, ndiye atakayeongoza ndugu zake. Baada ya lile neno ambalo Mungu kazungumza na Yusufu, changamoto zikaanza. Kwa kuna watu wengine wao wanapitia changamoto sio kwa sababu eti alikuwa tokea kipindi cha nyuma alikuwa hivyo. Ni kwa sababu Mungu anahitaji ampandishe daraja nyingine. Anataka ampandishe hatua nyingine. Na ukitazama watu wa namna hiyo ni watu wengi. Ni watu wengi wanaotaka kufanya wanao ambao Mungu ameahidi vitu vingi kwao, wanahitaji kupandishwa. Kwenye kupandishwa anaanza adui anajitokeza ili ukate tamaa tu. Kata tamaa. Naona jambo la kukata tamaa linalozuia mambo mengi. Kwa sababu Mungu anapokuahidi tu jambo kubwa ndipo adui anasimama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ndipo anaposimama hapo hapo. Yusufu yeye ameenda na kila kitu. Wanafanya hivi, yeye yupo. Anahitaji kumua, yeye yupo. Wanamuuza, sawa twende tu. Mwanadamu kama sisi.
Wanakuuza kule, wanafika kule, unaenda gerezani hata bila kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutengenezea mazingira ili akuinue zaidi. Inaenda inaenda mpaka Yusufu, wakati sasa unafika, Mungu akamuinua tu kwenye tafasiri tu ndoto, Mungu akamuinua. Angalia, Mungu alimpitisha kote huko. Hivi tukiangalia, je, Mungu angemwacha Yusufu akakaa pale akawa anapendwa na ndugu zake anadekezwa? Nakuta hata asingefika huko. Mungu akianza kuyazuia yale mapito unayopita, inawezekana usiinuliwe. Na ndio maana sio kila jaribu unalopitia ni la kuvunja na la kuondoa kwenye maisha yako. Kuna mengine unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza mazingira kwamba ndio maana hata Ayubu alijua kwamba huyu ni Bwana huyu. Sio kama eti Mungu alimwambia, Mungu hakumwambia, lakini yeye alijua kwamba huyu ni Bwana huyu. Anahitaji anihakikishe. Huyu ni Mungu anazungumza. Huyu ni Mungu anahitaji atende hili jambo. Kwa kwenye wakati sahihi yanaweza kana yanainuka mambo mengi, na ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo alivyohitaji kuanza kufanya kazi kwa wakati wake sahihi, ndipo hata alipokuwa amefunga shetani akaenda pale ili amkatishe tamaa. Anasema kama wewe ni mwana wa Mungu unaweza ukageuza hilo jiwe kuwa mkate. Na anajua ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuta na wanakuja kama kawazo mawazo yanakuja na kwambia wewe kama ni Mkristo, si unaona Mungu amekuahidi bado haijatimia? Au nasema alafu kweli bado halijatimia. Ah, niishie hapa hapa, hata kuomba niishie hapa. Kwa ukianza kutazama wote ambao Mungu kawainua, wazee wetu wote wa imani ambao Mungu kawainua, walisubiri wakati sahihi wa Bwana. Hata Ibrahimu alisubiri wakati sahihi wa Bwana. Lakini kwenye kuinuliwa kwake kulikuwa sio kusubiri tu wakati sahihi. Angesubiri wakati sahihi, lakini kila kitu asingekipata kwa usahihi. Alihitaji kumsikiliza Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihitaji kumsikiliza Mungu, alivyomsikiliza Mungu. Ni jambo la ajabu sana kumsikiliza Mungu kwa habari ya kutoa mtoto. Mungu akamuinua. Hata Nuhu vivyo hivyo. Alipomsikiliza Mungu kwanza, ndipo Mungu aliwabariki na akawakomboa yeye pamoja na familia yake. Jiangalia alipokuwa anatengeneza safina, si walimcheka watu wengi. Sasa hivi wanavyoenda kusali si wanakucheka? Lakini upo wakati watakuwa wanakuambia hivi unasalia wapi? Hivi unaelekea wapi? Umefanya fanyaje mpaka umepata hicho kitu ulicho nacho? Kwa kabla hujafikia kwenye wakati sahihi, ni kutii kile ambacho Mungu amekiweka na usikate tamaa. Hivi kutengeneza safina ni mchezo? Sasa hivi hata tukukwambia kwamba tengeneza nini? Tumbu hapa nanili. Natumia ujuzi wako kutengeneza. Toka jasho baadaye utaviacha. Kwa kwenye kutengeneza alihitaji tu kumsikiza Mungu na kuwa na uvumilivu. Kusubiri Mungu amemwagiza nini afanye. Mungu anahitaji atende nini? Akamsikiliza kwanza Mungu. Ndipo Mungu akatenda kwa wakati sahihi. Ulipofika wakati wamemaliza, Mungu akaruhusu lile jambo ambalo alikuwa amelipanga. Hata kwa Paulo kuna watu wengine hata alipokuwa anahubiri watu hawakumwelewa, watu walikuwa wanamkimbia. Kabla yote Paulo alikuwa anapinga sana Wakristo, alikuwa anapinga sana watumishi wa Mungu. Kuta unahubiri sehemu uje uone vurugu zitakazotokea. Mwisho wa siku, wakati sahihi umefika wa Bwana ili naye aanze kuhubiri, Mungu, unajua mambo ya Mungu Bwana. Mungu akampiga kwanza upofu. Na penye anapopiga upofu alikuwa anaenda kuzuia huko. Akaenda mpaka Paulo ameandika vitabu vingi kwenye Agano Jipya. Kwa nini? Ni kwa sababu unajua Kwenye wakati sahihi, haijalishi sasa hivi unapitia jambo gani, ukishafika wakati sahihi, Mungu lazima atakuinua maadamu unamsikiliza Mungu. Hivi angalia Paulo, hata vitu alivyokuwa anafanya. Umefika wakati sahihi, Mungu anamwambia kwamba wewe ni mtumishi, unatakiwa utumike. Anaweka wake. Kweli angekubali? Sangekataa hata na yule aliyekuja kumweka wakfu angemtia hata panga angekuwa analiona. Lakini Mungu aliruhusu kwanza. Kwa nini aliruhusu? Aliruhusu apitie kwanza. Kwa kuna mazingira mengine Mungu anaruhusu ndipo akuinue. Kuna mazingira mengine Mungu anaruhusu ndipo atende kile kitu ambacho unakihitaji kwa maisha. Mungu amekipanga kwa maisha. Usikate tena tamaa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati sahihi wa kuinuliwa kwako. Kuna wakati sahihi wa kupata lile jambo unalohitaji. Kuna wakati sahihi wa kubarikiwa kwako. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, hata ili aanze kufanya kazi alisubiri, ilimhitaji asubiri miaka 30. Miaka 30. Asubiri kwanza ndipo aanze kufanya kazi. Kwa wakati, unajua kuna wakati ulioamriwa kutoka pale ulipo. Kuna wakati ulioamriwa kufanikiwa kwako. Kuna wakati ulioamriwa yani wa kubarikiwa kwako. Usikate tena tamaa. Usiangalie hili jambo mbona silipati kwa wakati unaotaka. Unajua watu wengi wanakata tamaa kwa sababu unakuta hata wakiomba vitu vingi huomba, wanahitaji Mungu ajibu kwa wakati wanaotaka wao. Mungu naomba unipe ndoa, aje mwezi wa 10, aje anafanana hivi, ni mweusi ni mweupe sijui. Muhitaji Mungu atende kwa wakati wake. Mungu anahitaji unibariki, kinibariki shilingi kadhaa. Utakuta Mungu hata hiyo pesa unayosema Mungu anahitaji akubariki zaidi. Maana unamwekea Mungu mipaka. Unamwekea Mungu tenda hapa na mimi nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilize Mungu juu ya kile kitu anachokwambia. Msikilize Mungu. Usiangalie jambo gani linalotokea kwangu, msikilize Bwana. Msikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilize Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kuambia kwamba msikilize Mungu. Haijalishi jambo gani unapitia sasa. Haijalishi ni kitu gani kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha yako. Haijalishi ni mambo mangapi unayaona hayaendi sawa. Haijalishi ni vitu gani unasubiri, ni vitu vingapi unasubiri kwenye maisha yako ili Mungu atende. Haijalishi una maombi aina gani kwako. Unakuta yeye mtu miaka yote yeye anaomba tu. Miaka yote yeye anaomba tu. Ukianza kuyatafakari maombi yote ambayo yeye kuomba hata 1000 anaweza akafika. Unaomba na watu kwenye kuomba anaweza akawa anaomba asipokuwa na moyo wa shukrani, ajuaki kama Mungu anamtendea. Akiomba Mungu kabla hajamjibu anakuwa shakuwa na tatizo lingine, anaanza kuliombea. Mungu anamjibu, hata alikumbuki ile Mungu aliyomjibu anadili na lile lingine. Anaenda hivyo hivyo kwa sababu Mungu angekuwa kujibu wewe. Unajua watu wengi wanajua kwamba Mungu hawajibu, lakini ni kwa sababu hawana moyo wa shukrani ndani yao, na ndio maana hata hawaoni kama Mungu anawajibu. Mungu angekuwa kujibu sasa hivi usingekuwa hapo, kwa sababu haukuwa hapo tokea zamani. Mimi Mungu asingenijibu nisingekuwa hapa. Kwa watu na maombi kila siku, maombi unaongeza tu mahitaji, mahitaji kila siku, mambo yanavyoenda huwa mahitaji yanaongezeka. Lakini kuwa na moyo wa shukrani, kujua shukrani, kumshukuru Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu. Jua kwamba kuna wakati ambao na kumsikiliza Mungu kila anachokwambia. Jua kwamba kuna wakati ambao Mungu anahitaji akuinue. Kuna wakati Mungu ambao anahitaji akubariki. Kuna wakati ambao Mungu anahitaji akutoe kwenye hii hatua uliyopo na kupeleka hatua nyingine. Upo wakati. Na wakati ukishafika Mungu atakuinua. Angalia Nuhu alisubiri. Yusuf alisubiri. Ayubu alisubiri. Ibrahim alisubiri. Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli Subiri kwenye maisha yako, subiri, jua kwamba upo wakati, na kwenye huo wakati ukiwa unasubiri, tenda sawa sana vile Mungu anavyokuagiza. Utashangaa sana, kwa sababu Mungu anasemaje? Anasema hivi, Mungu hachelewi, atakujibu kwa wakati anaotaka yeye, hawai wala achelewi. Maana yake hawai kama akili zako kama zinavyokutuma wewe, zinakutuma wewe. Mungu hata akikujibu leo, kesho asipokujibu nakata tamaa, utajua Mungu hayupo. Lakini yeye anasema hawai wala achelewi, anajibu sawa sawa nini? Mungu lazima atakujibu. Tenda sawa sawa na vile Mungu anavyohitaji utende kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ulipo unaweza ukasimama tunapoenda kuomba sasa kwa somo la asubuhi ya leo. Jambo ambalo natakiwa umwambie Bwana akupe moyo wa uvumilivu. Jambo ambalo natakiwa umwambie Bwana akupe moyo wa kutokata tamaa. Usikate tamaa kwenye maisha yako. Ukumbuke yale yote ambayo Mungu alishakuyatenda. Angalia hata kwa Ayubu. Yeye Ayubu sio kwamba eti alikuwa apitia changamoto, na alikuwa anapitia changamoto hata zaidi ya zile ulizonazo sasa. Lakini yeye Ayubu kilichomsaidia, na sio kwamba eti alikuwa aumia, alikuwa anaumia sana. Kilichomsaidia alikuwa anakumbuka yale Mungu aliyomtendea. Anasemaje? Anasema hivi, Mungu kama alivyokuwa amenibariki kipindi cha nyuma, huyo huyo Mungu aliyenibariki ndiye atakayenitoa hapa hapa kwenye njia niliyopo sasa hivi. Yeye alikuwa anakumbuka tu matendo ya Mungu aliyomtendea kipindi cha nyuma, alikuwa anakumbuka. Alikuwa aoni sasa anapita. Yaani yeye alikuwa anakumbuka tu, Mungu alisha kunibariki hivi, Mungu alisha kunipeleka hapa, Mungu alisha kunitendea hapa. Kwa mwambie Mungu akupe moyo wa uvumilivu na kutii kila ambacho Mungu anakuagiza kwa maisha yako. Kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo Mungu anazungumza nawe, lakini inawezekana hauvielewe wala humsikilizi. Na Mungu akupe kuelewa kwamba hiki Mungu anahitaji utende hivi, utende ili uelekee hapa. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu mtakatifu wa takatifu, tuko mbele zako Jehova. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya somo la leo Jehova Shama. Tunasema asante kwa sababu ya neema zako Mfalme wa amani. Asante Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu. Leko sakata paradeshia mandara dosa kaparadia. Bwana katujaze moyo uvumilivu ndani yetu kuanzia sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo, katujaze moyo uvumilivu ndani yetu kuanzia sasa hivi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Mfalme wa amani. Katende Jehova kwenye maisha yetu, katupe moyo wa kuvumilia Bwana, katupe moyo wa uvumilivu ndani yetu Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Lekoza na mandelelezo vaanda leko shakata paradia ina mandara dosha kata paradia. Maana Bwana hata hapa tulipo ni kwa sababu ya neema zako Bwana, ni kwa sababu ya upendo wako Jehova, ni kwa sababu Bwana unatuwazia mema, ni kwa sababu wewe Bwana unatupenda Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana mgani lekaradosa na mande likarana masokoto paradia indarana mandara dosha katapara indarana mandele koza vaanda likarana masoroto paradia. Asante Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya kuachilia neema zako. Asante Bwana kwa sababu Bwana ya kutugusa siku ya leo. Tunasema asante Bwana kwenye ibada ya leo Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako Bwana. Ninaomba Bwana usitupite, ninaomba Bwana ukatende Bwana sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji Bwana, tunaomba Bwana ikawe siku ya leo Bwana ya kupata majibu ya mahitaji yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana kwa sababu ya neema zako. Asante Bwana kwa sababu ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana.